Karibu mpenzi mtazamaji kwenye red carpet ya VOA. Natumaini hujambo na uko tayari kabisa kuungana nasi wiki hii kwenye red carpet ya VOA. Tunaungana na msanii wa Tanzania Damian Soul aliyetamba na Mapopo. Pia tutamulika habari nyingine moto moto katika filamu, muziki, burudani na mengineyo mengi. Jina langu ni Sunday Shomari, tufuatane pamoja. Msanii kutoka Tanzania Damian Mihayo almaarufu kama Damian Soul anayefanya muziki wa Afrofusion na Bongo Flava analitamba vibao mbalimbali ikiwamo Mapopo ambao amepelekea msemo wa kuamsha mapopo. Yuko nchini Marekani. Amepata nafasi ya kutembelea studio zetu na tunaungana naye moja kwa moja kutaka kujua juu ya ziara yake hapa mjini. Ukiwa kwa jiji la kiserikali, ulianzia jiji lisilolala, jiji la biashara, jiji la muziki, jiji la New York.
Yeah. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hebu tuambie, tulikuona ukiperform kule New York, kilichokuleta New York safari hii?
New York, kilichonileta hapa nchini Marekani haswa kubwa ni hilo la New York kwenye tamasha linaitwa International Arts African Festival, African Arts Festival. Kwa hiyo ni IAAF, International African Arts Festival. Na hili ni tamasha lililokuwepo kwa miaka ya kutosha, takriban miaka 53. Mwaka huu ametimiza miaka 53 tangu kuanzishwa, na ni tamasha ambalo limeweza kushirikisha manguli wengi kutoka Africa, miamba kabisa kama vile Fela Kuti, Hugh Masekela na magrupu tofauti tofauti kutoka Senegal, kutoka South Africa, kutoka East Africa. Sasa imekuwa kwa mara ya kwanza na mimi nimekuwa mwakilishi Damian Soul.
Na Damian, umejisikiaje kuwa mwakilishi wa mara ya kwanza kwenye tamasha hili kutoka Afrika ya Mashariki?
Kwa kweli nimeona ndo kama safari yangu na ile ndoto ambayo nilikuwa nikiota imeanza kufanya kazi vizuri barabara. Kwa maana moja ya vitu nilikuwa nasema naona, nimekuwa nikiona muda mrefu ndugu zangu wanatoka nje ya nchi wanakuja, lakini nadhani wanafanya kazi kubwa, lakini pengine hawawakilishi ipasavyo, labda let me say. Lakini moja ya vitu ambavyo nilikuwa natamani kuona watu wengi wanatoka Afrika Mashariki kuchukua nafasi zaidi, kuwe na wingi wa wanamuziki kutoka Afrika Mashariki katika vitu vingi, sio tu tour, lakini hata Grammys. Hakuna Grammys Afrika Mashariki na Kati, na nimewaambia waheshimiwa pale, I don't care nani alianza, alikuwepo wapi, amefanya nini, sio mchongo wangu, ila mimi kama hawatachelewa chelewa, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuleta Grammys Afrika Mashariki na Kati, Damian Soul, Grammys Afrika Mashariki na Kati. So kama hii imekuwa ni wa kwanza kuperform katika tamasha hili ambalo wameperform mpaka kina James Brown, wameperform mpaka kina Lauryn Hill, kina Wyclef, old school, but hawa ni ma legends, na mimi ndio huyo legends ambaye nawakilisha kizazi kingine kinachokuja for the next like 30 or 40 years from now.
Na pengine Damian Soul, umefanya kazi nyingi, lakini pia katika mazunguko zunguko yako nimekuona ukiwa na mtaalamu mkongwe Sam Mangwana.
Ndio.
Nini kwa kinaendelea? Sam Mapangala, Sam Mapangala.
Samba Mapangala. Bwana, noma sana. Mimi nafikiri hilo nisiliongelee sana, ila watu wakae mkao wa kula, kwa sababu mnamjua Samba Mapangala, mimi sitaki kumuelezea. Ambaye hamjui, kijana wa mwaka 2000, the Gen Z na wengine wakagugo Samba Mapangala, watapata kumjua zaidi na kuwa inspired na huyu mzee. Lakini kazi nzuri zinakuja.
Bila shaka upo hapa, lakini kuna vitu vipya vinakuja kama ulivyosema. Labda utuambie, unaweza ukatuambia nini na watazamaji wetu watapata kitu gani kutoka kwako ambacho hawajawahi kukisikia, au kitu kipi ambacho unawaambia katika nyimbo zako? Hebu tugusie kidogo.
Wakati nakuja Marekani tayari nilishaandaa kibao kimoja. It's my new project inaitwa Hasira au Hasara.
Kwa hiyo utachagua hiyo kuita hasara au hasira, lakini mimi nimeita hasara. So hii ni project inatoka tarehe 16 August, Ijumaa ijayo. Kwa watu wakae mkaa kula, nitaachia hicho kibao hapa, kitachezwa kama kwa mara ya kwanza, kama exclusivity hapa ndani ya hichi kipindi. Na haswa kilichonileta hapa ni kufanya media tour na kuwapa watu ku exchange culture value. Mimi ni Mswahili, nimekuja hapa kama unavyoniona, basi nawakilisha vitu vya msingi kabisa hapa Washington DC.
Na wewe umepiga vitu vyako. Safi sana.
Hii ngoma mpya tumetoka mapiano tumeenda Afro Soul House. Yo bro, house ita fusion.
Afro Soul House. Tusikie vitu vyako, maana wewe unapiga gitaa. Sio wengi wanaweza kufanya haya mambo.
Hii sitapiga. Hii hapa nitapenda ni wasalimu tu kwa mimi toka Dar es Salaam, na kila napokwenda napenda kuwatumia salamu ndugu zangu Africa, dunia nzima kama nilivyosema.
Unawasalimu. Asante sana. Kazi kwako.
Mashallah. Dar es Salaam salama, Tanzania salama, bara na visiwani salama. Assalamu alaikum salam, assalamu alaikum salam. Ninatuma zangu salamu zikufikie salamu, sale salimini salama. Africa dunia nzima, eyeke yokoko, sikiliza kinanda. Africa dunia nzima, wo, sikiliza kinanda. Kutoka Dar es Salaam, sale salama, salama salimini na wasalimu. Oh, mapo, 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 po, mapo, po, mapo, mapo, po, ale popo, po, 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 pa, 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 li, po, po, po. Po, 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 li, po, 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 po.
Asante sana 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 sana. Huyo ndio mzee wa mapopo, mzee wa kazi, akiingia kwenye samba na atakuja kwenye vitu vingine vizito ambavyo hatuvijui.
Hasira hasara.
Hasira hasara. Kazi kwako wewe mtazamaji. Nyota wa YouTube Lily Havesh amekuwa akiwafurahisha watazamaji kwa ubunifu wa domino kwa miaka 15. Hivi karibuni katika jumba la makumbusho la kitaifa mjini Washington alikamilisha mradi wake mkubwa zaidi na kuweka rekodi ya dunia. Maxim Adams anaripoti juu ya hili.
Muundo huu unaopendekeza wa zaidi ya domino za rangi tofauti 100,000 uliporomoka ndani ya dakika 8, lakini ilichukua zaidi ya siku 10 kujenga. Mradi huu wa sanaa uliwasilishwa katika jengo la kitaifa la makumbusho huko Washington na Lily Havesh, msanii maarufu Marekani ambaye hutengeneza mitambo ya domino. Yeye hutengeneza miundo ya hali ya juu na kisha kwa kuzungusha kidole tu kuharibu.
We have things like the pillars, we have a big fall of the Mona Lisa, we have a giant centerpiece spiral that's going to go around, and a lot of other interesting types of motions and effects.
Tuna vitu kama nguzo, tunayo nguzo kubwa ya kuzuia ya Mona Lisa, tuna nguzo kubwa ya kati ambayo itazunguka na aina nyingine nyingi za kuvutia za miondoko pamoja na vivutio.
Havesh anasema pia aliweka rekodi ya dunia kwa muundo mrefu zaidi wa domino wa urefu wa mita 10 za domino zilizosimama bila kushikiliwa.
We set it up at 33 feet 3 inches.
Tuliiweka kwa futi 33 kwa inchi 3.
We were up on 2 scissor lifts, building for a couple of days, and it was a little shaky at the top of the tower, but luckily we managed to keep it standing, and we broke the world record.
Tulikuwa juu kwa siku kadhaa na ilitikisika kidogo juu ya mnara huo, lakini kwa bahati tulifanikiwa kuuweka na tukavunja rekodi ya dunia.
Havesh hakufanya haya peke yake, alisaidiwa na timu ya kimataifa ya wataalam 9 wa sanaa ya domino. Mmoja wao ni Alex Huang mwenye umri wa miaka 24 ambaye alianza kujenga domino alipokuwa na umri wa miaka 12 na anasema amefurahishwa kuwa sehemu ya mradi huo.
And it's really exciting. It's really exciting to do it at the National Museum.
Inasisimua sana, inafurahisha sana kuifanya katika jengo la makumbusho la kitaifa.
And Lily has told us all week we have to scale our projects up.
Na Lili ametuambia wiki nzima tunapaswa kuongeza miradi yetu.
It's such a big
Katika kazi yake, Havish mwenye umri wa miaka 25 anachanganya fizikia, hisabati, uhandisi na ufundi. Mapenzi yake yalianzia utotoni. Katika chaneli yake ya YouTube ya Havish 5 ana zaidi ya wafuasi milioni 4 na maoni zaidi ya bilioni 1.8. Rais wa Jumba la Makumbusho ya Kitaifa Alien Fuchs anasema aliamua kumwalika Havish kwa ushauri wa watoto wake ambao ni mashabiki wakubwa wa Dominoes. Mbali na kutengeneza miundo ya kuvutia, Havish pia hufanya warsha kwa watoto. Mpango huo pia ulijumuisha maonyesho ya filamu ya maisha ya Lily Topples The World ambayo inaelezea jinsi gani ya kuwa mmoja wa wasanii wa kike wa domino wanaosifika sana.
Na michezo ya Olympic kwa sasa inaendelea huko Paris, Ufaransa. Naye Vincent Leijon wa Afrika ya Kusini anayewakilisha nchi yake katika michuano ya BMX Freestyle. Mwandishi Isan Hafiji ana taarifa ya mwendesha baskeli huyo mwenye umri wa miaka 27. Tupate vitu.
Mwendesha baiskeli ya BMX wa Afrika Kusini Vincent Lejoni anatumai kujumuishwa kwake katika michezo ya Olimpiki kutawatia moyo waendesha baiskeli chipkizi nchini Afrika Kusini na bara la Afrika kwa ujumla.
Kwa hivyo lengo ni 10 bora, lakini lengo langu kuu katika haya yote ni kurudisha furaha kwenye BMX.
So goal is top 10. But my ultimate goal out of all of this is actually just to bring the fun back in BMX.
Shindano la BMX Freestyle linarejea kwa mara yake ya pili katika michezo ya Olimpiki mjini Paris mwaka huu baada ya kuanza kwa mara ya kwanza huko Tokyo mwaka 2020. Mashindano hayo yatafanyika katika bustani za mijini ambapo waendeshaji wataonyesha mbinu nyingi walizonazo katika sekunde 60. Ugumu, urefu wake na mtindo wa mbinu zao zitaamua alama zao watakazopewa. Michezo mbadala kama vile BMX Freestyle na kuteleza na ubao ni mipya kwenye Olimpiki na baadhi wanatilia shaka kujumuishwa kwao katika michezo hiyo. Lakini mratibu wa shindano la BMX Ryan Van der Spuy anasema michezo kama ile ya kuteleza na ubao au skateboarding na BMX imefungua milango mipya kwa wanamichezo wa Afrika Kusini.
The sports are Olympic sports now, especially looking at skateboarding, BMX freestyle.
Michezo hii sasa ni ya Olimpiki, haswa ukiangalia mchezo wa skateboard, yaani kuteleza kwenye barafu, na BMX freestyle, kuruka kwa baiskeli.
The biggest issue I think we have here locally is there's not enough facilities. So there's not enough facilities for riders and skaters to train on, get used to competitive background of the sports.
Changamoto kubwa ambayo nadhani tunayo hapa nyumbani ni kwamba hakuna maeneo ya kutosha kwa waendeshaji na skaters.
Rijoni bado anapaswa kufanya kazi kama msanii wa tatuu kwa sasa kwa sababu anasema hawezi kujikimu kwa kuendesha baiskeli tu kwa muda wote. Rijoni ambaye alipenda kuendesha baiskeli ya BMX tangu akiwa kijana mdogo, anasema mchezo huo unatoa mafunzo mengi ya maisha kwa waendeshaji chipkizi wa BMX.
You learn how to be like
Unajifunza jinsi ya kuvumilia wakati unapambana na mbinu kwa saa 5 au 6 siku nzima na mwili wako unauma.
When you're battling a trick for 5-6 hours the whole day, your body is sore, and you just got to keep trying.
Unapaswa kuendelea kujaribu.
You got to just keep going and figuring it out.
Inakufundisha kwamba wakati fulani mambo hayatakwenda sawa na unapaswa kukubaliana na hilo.
It teaches you, hey, sometimes things aren't going to work out, and you got to be okay with that.
Akiwa kinara wa mchezo wa freestyle wa BMX nchini Afrika Kusini, Rijoni sasa analenga kufanya vyema katika michuano ya Olimpiki na kuwatia moyo vijana zaidi kufuatilia na kushiriki katika mchezo huo. Harrison Kamau, VOA Zulia Jekundu.
Asante sana kwa kutazama Zulia Jekundu au Red Carpet ya VOA wiki hii. Naitwa Sunday Shomari. Usikose kujiunga nami tena wiki ijayo, na kwa habari zaidi za burudani tucheki kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kushare, kulike na kusubscribe. Hadi wiki ijayo, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.